Lakini hii ni mambo gani sasa? You know it has been 2 weeks now. Tuko na sister yangu tumekaa, unajua alikuja nikamhost 2 weeks na namuona ako na mimba. Sasa hiyo mimba inaweza kuwa ni ya nani? Na simuonangi na boyfriend. Yeye ni mtu wa kukaa kwa nyumba hivi hivi. Unajua sasa hii ni aibu, watu wa kijiji wakiona ako na mimba na ako kwangu. Sijataanza kusema, wataanza kusema na mgonga. Ah, hii ni aibu lakini.
Hello. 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 Kang'ethe. We Kang'ethe. Unanisikia? Hello, Kang'ethe. Ah, sasa nilikuwa nakutafuta hata simu. Kuna kitu nataka kukuambia. Unajua huyu rafiki yetu Escape, si unamjua? We, si unajua sister yake alitoka ushago akakuja wakaanishe, na unajua anakaaga kwa kale karumu kamoja. Na nikaambia na tukamwambia vizuri, tukamwambia hii tabia kukaa na sister yako si vizuri. Unakumbuka? Sasa nataka kukuambia ati alienda hosi na akafanyiwa test. Imagine ako na ball. Na nikachunguza mimi nikaona Escape hawezi kuwa ametia sister yake mimba. Hiyo hawezi. Na ujue amekuja amekaa 2 weeks. Na mimba mimi nikiangalia naona iko almost 5 to 6 months. Unajua niko na jamaa ambaye walikuwa nasoma na huyo sister ya Escape, jamaa rafiki yangu. Unajua ati vile sasa ushago watu wameanza kuongea wanasema aje? Na jamaa ati amechunguza na hata sister ya Escape anajua ati hiyo mimba ni ya baba Escape. Mimi nasikia ati hiyo mimba babake ndiye alitia msichana wake mimba. Akamtuma wakae na Escape ndio Escape isemekane ni yake. Sijui kama unanielewa. Hello. Hello, hello, unanisikia wewe?
Guy, mzae. Nani? Guy. Yaani mzae. Guy.